Nchini kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeandaa mpango wa kuziwezesha mahakama za Tanzania kuanzia ngazi ya kijiji hadi taifa kuleta maboresho ya kiutendaji sambamba na kuongeza fursa za Watanzania kuweza kupata haki katika kesi zinazoendeshwa na mahakama hizo. Kisa Mwaipiana anao taarifa kamili.
Akizungumza katika mkutano uliowakutanisha wadau wanaohusika na masuala ya haki jijini Dar es Salaam kwa ushirikiano na ujumbe kutoka Benki ya Dunia, Jaji Mkuu wa Tanzania Othman Chande amesema mpango huo unaotarajiwa kufadhiliwa na Benki ya Dunia utasaidia pia kuongeza huduma za kiutendaji ndani ya mahakama, kuboresha miundombinu ya mahakama kwa kuweka pia miundombinu itakayokuwa rafiki kwa watu wenye ulemavu watakaofika kupata huduma ndani ya mahakama. Aidha, jaji mkuu huyo ameongeza kuwa mradi huo utabadilisha taswira na muonekano wa mahakama kuwa za kisasa zaidi, pamoja na kuweka utofauti kati ya mahakama za ngazi ya chini na zile za ngazi ya juu, kuanzia miundombinu yake mpaka utendaji kazi wake.
Tumewaomba wachangie kusaidia mahakama inamaliza kuandaa mpango wake mkakati pamoja na mradi wa mahakama, ambao mradi huo unalenga mawili. Mmoja ni kuongeza fursa ya Watanzania kupata haki.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka Benki ya Dunia Malik Walid amesema katika kuendeleza na kudumisha uhusiano uliopo kati ya Tanzania na benki hiyo, watahakikisha wanashirikiana na mahakama za Tanzania katika kuboresha mifumo ya kimahakama sambamba na kuwezesha upatikanaji wa haki kwa Watanzania unapatikana kwa wakati.
Is not just on paper, but it can be made functional and implemented in a record time so that people can see results. Our main focus is to see what are some of the results for a people-centric or a people-centered judicial service delivery.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.